Hii ni Injili ya Thomas, mtume wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyoandika ili kutupatia maarifa. Nayo inaanza hivi: haya ni maneno ya siri yaliyofunuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Demetrius Yuda Thomaso aliandika haya. Logeni ya kwanza. Yesu alisema, yeyote anaishi tafakari maneno haya hataonja kifo kamwe. Logeni ya pili. Yesu alisema, yeyote anayetafuta lazima aendelee kutafuta hadi apate. Wakipata watasumbuliwa na kufadhaishwa na watastaajabu na watatawala juu ya wote. Logini ya tatu. Yesu alisema, wakisema wale wanaokuongoza, tazama ufalme huko mbinguni, basi wako ndege karibu zaidi kuliko nyinyi. Ikiwa watasema tazama ufalme huko baharini, basi samaki wako tayari wanaujua. Ufalme wa Mwenyezi Mungu uko ndani yako na uko nje yako. Utapojitambua ndipo utakapojulikana na utajua kuwa wewe ni mtoto wa Baba aliye hai. Lakini kama hujitambui utaishi bure na utakuwa ubatili. Logeni ya nne. Yesu alisema, mtu mzee hata sita kuuliza mtoto wa mchanga wa siku 7 kuhusu mahali pa uzima, na mtu huyo ataishi. Wengi walio wa kwanza watajifanya wa mwisho na watatawala nao watakuwa umoja. Logeni ya tano. Yesu alisema, yatambue yaliyo mbele yako na yaliyofichika kwako yatadhihirika. Hakuna kilichofichwa ambacho hakitafichuliwa. Logeni ya sita. Wanafunzi wake Yesu wakamuuliza Yesu hivi, je, tufunge? Je, tunapaswa kusali jinsi gani? Je, tunapaswa kutoa sadaka vipi? Ni kanuni gani ya lishe tunatakiwa kufuata? Yesu akawajibu, wacha kudanganya, usifanye yale ambayo ni kinyume na mapenzi yako au upendo wako. Uko uchi mbele ya mbingu, unachokificha kitadhihirika na kilichofichwa kitafichuliwa. Logeni ya saba. Yesu alisema, bahati nzuri ni simba kuliwa na binadamu, maana simba anakuwa binadamu. Bahati mbaya ni binadamu kuliwa na simba, maana binadamu anakuwa simba. Logeni ya nane. Yesu alisema, mwanadamu ni kama mvuvi mwema aliyetupa wavu wake baharini. Alipotoa nje, aliona samaki wengi wadogo. Miongoni mwao hao samaki kuna samaki mmoja mzuri mkubwa. Ndipo mvuvi bila kusita anamhifadhi huyo samaki na kuwatupa samaki wengine wadogo baharini, wenye masikio na wasikie. Logeni ya tisa. Yesu alisema, mara mpanzi mmoja alitoka na kupanda mbegu chache, nyingine zilianguka njiani, ndege wakazila, na nyingine zilianguka penye miiba, nazo hazikuzuia ukuaji wao, na wadudu wakazila. Nyingine zilianguka kwenye miamba, hazikuweza kutoa mizizi. Nyingine zilianguka kwenye udongo wenye rutuba, na matunda yake yakaelekea mbinguni, na vilitoa vitengo 60 na 120 kwa kipimo. Logeni ya 10. Yesu alisema, nimepanda moto juu ya ulimwengu, na sasa nimeweka kuwa mwali wa moto unaowaka. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi ni Kelvin Jackson Mtamba. Tukutane katika logeni zingine.